Iota of blame on the church. We do not want any blot to be on the church because of the activities of a few people. We know, like the way Daniel says in Daniel 11:32, that they who know their God, they will be strong and they will do exploits. I want to tell the church that because we know the God we believe in, we should be strong, even in the face of Shakahola, even in the face of the current situation that is raising more questions than answers. And I want to assure you that the government of Kenya is going to get to the bottom of what really happened. Give us a little time. Our security agencies are working round the clock so that we can unravel these acts that ashame the people who want to abuse the sanctity of religion and cause loss of life in the Republic of Kenya. So at the same time, we're going to work together with the church. We're going to work together with the religious organizations so that we prevent anything like this from ever happening again in the Republic of Kenya. I want to ask our religious leaders. I want to ask our religious fraternity that we work together towards formulating what our religious leaders and institution will give us as the benchmark, how we avoid situations where individuals abuse religion to extort from people and to even destroy lives of people. We have to be sensitive, and I am confident that our religious leaders will give us the guidance on how we are going to make sure that true religion, belief in God, our faith, our commitment to scripture is not taken advantage of by a few people who have aims that are not very legitimate. So nawauliza tuombee nchi yetu. Naamini ya kwamba kwa sababu uchaguzi uliopita ulikuwa ni uchaguzi ambao watu walikuwa wanachagua kati ya wale wanaomcha Mungu na wale wengine wanaendesha mambo namna hiyo. So shetani amekasirika, akakuja akaingiza mambo ya Mungu kwa mambo ya mauaji. Lakini vile alishindwa, na shetani ataendelea kushindwa. I am very confident that we are going to move forward together. Nimefurahi sana kufika hapa kanisani siku ya leo. Asanteni sana kwa ile kazi mmefanya. Thank you also for the church, for the AIC Church, for agreeing that I now belong to all the churches. In fact, I come to AIC not very often. Sasa mimi ni mtu ya Catholic Church, ACK, PCEA, watu ya Korino, sio gani, wale watu yote. Na Mungu amenipatia nafasi pia nipate kujua. Unajua nilikuwa hapo kwa AIC sikujua ati kuna kanisa ingine tunaweza kwenda mbinguni pamoja. So now I have a greater understanding That hii mbinguni tutaenda na Wakristo wengine kutoka madhehebu zingine. Asanteni sana kwa kuelewa ya kwamba ni vizuri tuhamasishe na tufanye kazi na Wakenya wengine. Lakini nimefurahi tena zaidi. I'm very proud to be a member of this church. I'm really very proud. Kwanza leo nilikuwa naringa sana nilikuwa naambia hawa hivi ndio mambo huanga hapa AIC. Sasa mtakuwa mnakuja huku kwetu. So nimeshukuru sana. Thank you very much for making us proud, Pastor. Nimesikia ya kwamba mnapanga mambo yenu ya viti hapa. So tutapangana na hawa waheshimiwa